Kama uliangalia mechi za Premier League, watu wamechezea 7. Kama umeangalia na mechi ya leo, tumeingia hatua ya robo finali. Hii robo finali hatuhitaji watupangie vitimu vya ajabu ajabu. Huu ni uwanja wa kwa Mkapa.
Mamelodi tunamtaka.
Sisi tunamtaka Mamelodi aje kwa Mkapa. Najua Al Ahly ana shughuli pevu sana, lakini sisi tunamtaka Mamelodi aje kwa Mkapa. Akija
Mamelodi unaweza kumfunga kwa Mkapa.
kwa kikosi hichi cha Simba sasa hivi, mwanzo alikuwa anamlaumu kocha Wajina wangu Robertinho, lakini kwa sasa hivi washapata mfumo wa kutosha. Kama umeona leo mwalimu alivyoanzisha, Kibu Denis kaanza kipindi cha kwanza, wakajua kwamba Sakho akianza atakuwa matatizo. Kaingia Sakho kipindi cha pili, jamaa amebadilisha golikipa. Golikipa kipindi cha kwanza kala tatu alikuwa Kibu Denis. Mwalimu akafanya sabu akamuingiza Sakho. Golikipa naye wakafanya sabu ya jamaa Oloya kala golikipa 7. Kala nyingi tatu ni mwingine.
Naomba nikubusu.
Kwa hiyo mimi ninachosema sasa hivi, hii Simba sasa hivi nafikiri ingekuwa hawakafu wana nafasi fulani, wangesema ili kombe waliache tu mashindano yaishie hapa. Toka mashindano yaanza hakuna timu iliyoshinda 7. Hilo ni ukweli. Lakini kuna waandishi wengine nawashangaa sana. Naweza nikaja kama waandishi, si nitaje kwa majina, nisitaje majina. Nasikiza michezo, mwandishi anasema Simba hawaelewani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na leo nilikuwa nao pale. Nilikuwa nao leo pale. Nikamuuliza mwandishi mmoja, vipi? Dakika ya 11, unaonaje mpira wa leo? Anaambia mpira wa leo nahisi wameroga. Mwandishi anasema wameroga. Kuna mpira wa kuroga. Nigeria na sisi Tanzania, nani wachawi? Wamechukua kombe la dunia Nigeria? Hakuna. Mpira unachezwa uwanjani.
Yote kwa yote, timu yako naiona ikifika ikiishia hatua gani kwenye michuano ya klabu bingwa msimu huu?
Robo finali ni mashindano yangu kila mwaka, kila msimu. Lakini msimu huu mpaka finali. Finali msimu huu bila wasiwasi. Finali.